Oya, mambo vipi? Hope uko poa. Bwana, mimi nataka kupiga story na washikaji ambao tayari wapo kwenye ndoa zao. Ushawahi kufikiria hata siku moja umeachana na mkeo, alafu mwana mwingine akavuta goma, akaoa, alafu wewe ukaandaa kitu special kwa ajili yao? Unaweza kufanya kitu kama hicho? Nazungumza na wanangu ambao mpo kwenye ndoa. Achana na sisi ambao tunahangaika bado. Sawa, so wewe niambie kwako inawezekana kitu kama hicho kwamba umeoa alafu mwana akaja kabeba goma lako, yani baada ya wewe kumwacha, au sio? Alafu ni mshikaji ambaye mlikuwa mnasapotiana kwenye moja na mbili ili maisha yasonge. So leo katika Infotainment Minute Official BMP nimekuletea moja kati ya kitu ambacho kwa upande wako inawezekana ukaona kwamba kama ni diss hivi, kwa hiyo wewe unaweza kusema mwenyewe ni diss ama mshikaji amua watu kushow love kwa ajili yao. Dulla Makabila, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa singeli. So leo kupitia Instagram yake ameachia clip ya wimbo ambao huu ni zawadi special kwa watu fulani, kwa alivyoandika yeye. Haja specify kwamba hii inaenda kwa nani, na alichokiandika pamoja na clip hiyo ambayo ameiposti ya wimbo, amesema hivi: hongereni sana kwa hatua mliopiga, na hii ndo zawadi yangu. Kweli leo saa 1 usiku itakuwa tayari, nawatakia kila laheri. Alafu akaweka vimoji vya kushukuru pale. Sasa design kama watu wamelinki pamoja na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ya Haji Manara kumvisha pete mwanadada ZAYLISA. Jana ilikuwa siku yao special kabisa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye ya ndoa. Tuwatakie heri bwana. Bwana, watu kibao wameweza kushusha comments zao kuhusiana na kile ambacho amekiposti Dulla Makabila, ex husband wa ZAYLISA. Nikwambie hivyo. Billnass Bill Nenga amesema hivi: hivi umeshindwa hata kutafuta fundi umeme akapigishe lile gauni shoti? Yaani lile gauni libidi kama lipigushe shoti hivi. Huo ni utani tu ambao Billnass ameupeleka kwa Dulla Makabila. Lakini kuna huyu mwingine ambaye amezungumza, kwani na wewe uliombwa uandikie nyimbo? Nauliza tu kama meneja. Alafu akacheka design hiyo. Alafu Aunty Ezekiel yeye akacheka. Alafu akapita hivi. So mwingine Luludiva akasema he, makubwa. Alafu TX Dula yeye akasema ila gift. Alafu akanyosha mikono akaeka na emoji ya fire. Yani kwamba gift ya moto. So kwa upande wako hebu andika kile ambacho unakiona wewe kwamba hii ni diss track au jamaa ameamua tu kwamba let me move on na hivyo. Na kama mfuatiliaji mzuri wa social networks utaona dadake Dulla Makabila amekuwa akilalamika sana kwamba bwana mdogo wangu design kama moyo wake bado upo. Alafu na ZAYLISA naye pia moyo wake bado upo. So wewe kwa upande wako unaonaje kile ambacho amekiposti Dulla Makabila? Tuambie, share nasi, subscribe, like na comment, tutakometisha zaidi. Lakini usisahau kubonyeza button ambayo imeandikwa notification ili uweze kupata update zote ambazo tutakuwa tukikuwekea kupitia Dodoma TV. Mimi naitwa Official BMP, that's my name. Usi exist mzee wangu, inabidi uishi maisha.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.